Mimi niko na furaha tele siku ya leo tukiwa hapa kwa sababu tuko hapa kutimiza ndoto ambao wengi walisema ya kwamba haitawezekana. Tuko hapa kuanzisha hii berth ya kwanza ya port yetu ya Lamu ambaye haitaleta maendeleo tu hapa Lamu, lakini na vile mumeona tukiwa pamoja na viongozi wengine ambao watafaidika, viongozi kutoka upande ya Turkana kuja Isiolo, Samburu, Meru, Tharaka Nithi, Garissa, Mandera, hawa wote na wananchi wa sehemu hizo watapata faida kwa sababu ya mradi huu ambao tunauanzisha leo. Sisi ndoto yetu ni kuona ya kwamba tumeweza kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na njia ya kumaliza umaskini na kuhakikisha ya kwamba tuko na utajiri wa kutosha ni miradi kama hii. Leo hii nimeanza safari yangu kule Garsen na tumekuja na barabara kutoka Garsen mpaka hapa kwa bandari hii ya Lamu. Nyote mwajua hiyo safari ilituchukua muda pamoja na kusalimia na kusimama na kusalimia wananchi Witu, Hindi, tukija ilituchukua saa 1:30. Wengi wenu mnajua ya kwamba hiyo safari muda ambao sio mrefu sana, ilikuwa safari, ikiwa ni bahati, ni safari ya siku mzima. Usipokuwa na bahati ukute tana imevunja, ulale barabara, uamkie safari kesho yake. Nimefurahi kwa sababu vile tulikuwa tumetembea, tumeanza kuona wananchi wenyewe wameanza kujenga maduka, wameanza kujenga manyumba kwa sababu barabara iko na wanatarajia ile biashara ambayo itakuja, na wawekezaji pia watakuja kwa sababu ya hiyo barabara. Vile governor amesema, kwa sababu ya bandari hii, mji huu wa Lamu utahitaji mambo mengi. Utahitaji nyumba za wawekezaji kwa sababu mtakuwa na wengi ambao watakuwa wanakuja kutoa mizigo yao hapa, watakuwa wanataka kutafuta pahali ya kulala, pahali ya kukunywa chai. Hiyo ni biashara kwa vijana wa area hii. Hiyo ni biashara kwa wakulima wa area hii. Mtahitaji maofisi. Hawa wote ambao mnaona hapa wakija watahitaji maofisi. Hiyo ni kazi kwa vijana wetu. Shipping company zile zitakuwa hapa. Na mimi nasisitiza sana, sio ya kwamba tunafungia Wakenya wengine pia kuja kutafuta kazi. Tungependa kuona pia vijana wa Tana River waje wafanye kazi. Lakini nahimiza ya kwamba ningependa wale ambao watafaidika kwanza wawe vijana wa hapa Lamu, ndio wawe na nafasi ya kukaribisha wenzao. Njooni, biashara ipo. Njooni mkae nasi, njooni tukae pamoja, njooni tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa wanasimamia kazi hii, nawahimizia ya kwamba angalieni vijana wa hapa, kwa sababu vijana wa hapa wakiona ya kwamba wanafaidika wenyewe ndio wataita marafiki yao, wewe kuja, wewe mtu kuja, njoo nikuoneshe biashara, njoo kuja tufanye hii. Na utaona ya kwamba Wakenya wote watafaidika kwa sababu ya port hii.